Maelekezo tulielekezwa kufanya fujo, israfu yote haipendezi. Kwa wale wenye uwezo mkubwa, bora kumpa mwenzako alokuwa hana kuliko kukitupa. Kwa hiyo nawapa nasaha sana wale ambao wenye uwezo wajitahidi sana kuwaonea huruma wale wanyonge. Tuna imani kwamba wenye uwezo ni kidogo, wanyonge ni wengi. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwasaidia wale wanyonge ambao walikuwa ni wengi na fadhila zake tutazipata.
Uislamu ni dini ya amani, upendo na mshikamano kwa wale wenye kuamini. Maneno hayo ni adhimu, yatafaa kwa wale wenye kuamini kwa kuunganisha Waislamu na kutoa misaada kwa wale wanyonge na wasio na uwezo. Ikiwa Waislamu wote duniani wanasherehekea sikukuu ya Idi Adha, ambapo Waislamu walio na uwezo wapo nchini Saudi Arabia, Maka, wakitekeleza nguzo ya tano ya dini ya Kiislamu. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa Mjini Kichama, Talib Ali Talibu, ametoa sadaka kwa viongozi wa chama katika mkoa wake ili kusherekea sikukuu hiyo.
Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Mungu kwa kuweza kufika siku ya leo kwa ajili ya sikukuu yetu ya Eid al-Hajj. Naamini kwamba Waislamu wote wa Zanzibar tunaungana na Waislamu wenzetu wa dunia nzima kusherehekea sikukuu hii ya Eid al-Hajj. Leo tupo hapa katika ofisi ya CCM mkoa Mjini. Ni utaratibu wetu ni huu ambao tumeuandaa ndani ya ofisi yetu ya mkoa. Ikifika siku ya sikukuu kukutana kwa pamoja, kupeana maneno yale mazuri na kuzungumza mambo mbalimbali ya nchini kwetu na kwa ajili tusherehekee vipi sikukuu yetu. Kwa hiyo leo tupo hapa kama kawaida yangu, mwenyekiti wa CCM mkoa Mjini, na utaratibu ambao nimeuandaa kwa makusudi inapofika siku ya sikukuu kutoa sadaka. Na sadaka hii tunaitoa kwa ajili ya kuwa pamoja, kushirikiana pamoja na kuonesha upendo mkubwa sana na imani kubwa sana. Kukaa na wenzako vizuri ni jambo ambalo kazi zako vizuri. Kwa hiyo mimi nimeamua kwa makusudi kuwapa sadaka hii wafanyakazi wenzangu, wanasiasa wenzangu wa mkoa Mjini kwa ajili ya kujenga upendo na ushirikiano wa pamoja sana. Nashukuru sana viongozi wenzangu, tunashirikiana vizuri. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi jinsi anavyotuongoza katika nchi yetu hii. Na tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anapotuongoza katika nchi yetu.
Viongozi walioshiriki katika hafla hiyo wakawa na haya kusema pamoja na kutoa wito kwa jamii.
Kimsingi siku ya leo tumekutana kwenye ofisi zetu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini kwa ajili ya kupokea sadaka kwa ajili ya sikukuu yetu hii ya Eid al-Hajj, na tumepokea sadaka hii kutoka kwa mwenyekiti wetu wa chama mkoa, ambaye kikawaida mwenyekiti wetu amekuwa na utaratibu huu kila inapofika sikukuu hii ya kuchinja amekuwa akitualika na kutupatia hiyo sikukuu. Yote ni kuonyesha umoja na upendo. Lakini bado tunaendelea kuonyesha kwamba chama chetu hakibagui watu wengine. Chama cha Mapinduzi ni chama cha wote. Na ndio maana hata leo unaweza ukaona Francisca kwa nini naye anakuja anapewa kuku, lakini kwa sababu ni chama cha wote na sikukuu haina kusema huyu atashereheka na huyu asishereheke. Kwa hiyo kimsingi chama chetu kinaweza kuonyesha ukomavu wa kisiasa, viongozi wake wameendelea kuwa imara, lakini kila wakati ambao wanapata nafasi ya kukaa pamoja na wanaowaongoza basi wanafanya hivyo. Kwa hiyo tunazidi kumwombea mwenyekiti wetu Talib Ali Talib, Mwenyezi Mungu amjaze kila lenye heri, lakini kila alikopunguza basi pakarudi kwa kadri ambavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu anaweza kumkirimia. Ni washauri watu wengine, kutoa sadaka ni moyo. Kuna watu wana uwezo mkubwa pengine kuliko mwenyekiti wetu, lakini hawajaweza kuguswa na kutoa. Kutoa ni moyo, si utajiri. Ukiwa tayari una moyo wa kutoa, na Mungu ndo anakupa, kwa sababu mkono utoao ndo mkono upokeao.
Na utaratibu huu wa utoaji sadaka kwa mwenyekiti, kwa namna gani unawaweka karibu baina yake na wananchi?
Utaratibu huu unatuweka karibu sana, kwa sababu tunakusanyika watu wa mkoa mzima. Sio rahisi sana mtu ampendaye kuonana na mtu wa Malindi, sio rahisi sana mtu wa Kikwajuni aonane na mtu wa Chumbuni. Lakini katika utaratibu huu tunakutana pamoja kama familia moja tunaoishi ndani ya mkoa mmoja. Maanake tunazidi kubadilishana mawazo, lakini mahusiano yanakuwa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mjini kwa kutupa hii sadaka ndogo ambayo anatupa kila mwaka, na huu ndio muendelezo wa kutupa kila mwaka, na tunashukuru anatusaidia sana na inatutengezea upendo na urafiki zaidi na kuwa karibu. Pia kuna kitu chengine ambacho kinatukutanisha ndani ya sikukuu ya Idi ya mwanzo pamoja kwa mapenzi na kwa upendo.
Furaha yetu inakuwa ni furaha ambayo inakuwa isio kifani. Kwanza katika kulifanya jambo hili, mwenyekiti wetu wa mkoa ni kutengeneza umoja. Kutengeneza umoja hususan hii siku adhimu, leo ni siku ya Idi. Kwa hiyo Waislamu tukikusanyika kipindi kama hichi cha asubuhi na kupata sadaka kama hii, basi ni moja hapo inakuwa ni moja hapo ni ya kuleta faraja na kujenga umoja baina yetu sisi pamoja na viongozi wetu akiwemo mwenyewe mwenyekiti ambaye aloandaa jambo hili analolifanya kila mwaka ifikapo mfungo tatu. Hili jambo ni zuri, linahamasisha na linajenga umoja na upendo pia hata na kwake mwenyewe binafsi. Wanachama na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini wanajua kweli tuna mwenyekiti mahiri ambaye anatujengea umoja na upendo na kutujali viongozi wake.
Kuna watu wengi kama hivi wanazo matajiri lakini wanashindwa kutoa sadaka, labda wito wako upi kwa watu kama hao?
Kutoa siku zote naambiwa kutoa ni moyo. Kwa hiyo na wao tunawaomba wawe na moyo kama alokuwa nao mwenyekiti, kwa sababu ukiwa nacho kidogo kimsadakia mwenzio, basi Mwenyezi Mungu anakujalia unapata kikubwa zaidi. Kwa hiyo hao ambao walokuwa nacho lakini hawajataka kutoa, basi nawaomba wafate mwenendo wanaofanya mwenyekiti wetu wa wilaya wa mkoa, ili na wao tujenge nao umoja na upendo ili kuendeleza siasa yetu kwa ujumla.
Tupo hapa kwa sababu ya sadaka ya sikukuu hii ya kuchinja. Sadaka hii huwa inatolewa na mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa, na hili huwa nalifanya kila mwaka kutukusanyisha pamoja sisi viongozi wa mkoa, tukiwa na makatibu, wenye viti na jumuiya hapa kwa pamoja kama familia moja. Kila anapofika siku kama leo hutoa sadaka hii kwa ajili ya sikukuu hii. Fadhila za kutoa sadaka, mimi si shehe sana, lakini zinajulikana kwamba sadaka ni kitu kimoja ambacho kinomvuta mtu na katika dini, lakini pia katika umoja. Unapompa mwenzio sadaka, wewe unapata kwa Mwenyezi Mungu, na yule kama alikuwa na matatizo na yeye anapata kufarijika kutokana na sadaka hii. Wito wangu sasa, tusimwache mwenyekiti wetu peke yake wa mkoa. Wako watu wana uwezo zaidi yake yeye, basi wachukue moyo ule ambao mwenyekiti wetu anao, ili nao siku zijazo na wao watolee sadaka watu wengine.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.